Miaka imekuwa mingi mno tangu niliposoma tangazo moja. Ni kama tangazo hivi katika ukuta Dar es Salaam. Ni kama miaka zaidi ya 35. Na mpaka leo ninakumbuka yale maneno, na siku ya leo nimeyakumbuka sana. Nikasema niwasalimie kwa hayo. Maneno yale yalikuwa katika lugha ya Kiingereza, yanasema hivi, nitasema Kiingereza alafu nitakupa tafsiri. Yanasema, life is a city with many streets. Death is a place where we all meet. If health was a thing that money could buy, then the rich will never die and the poor will never live. Maana yake ni kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili maana yake ya kwamba maisha ni jiji lenye mitaa mingi. Kifo ndipo mahali ambapo wote tunakutana. Kama afya ingekuwa ni kitu kinachoweza kununuliwa na pesa, basi matajiri wasingekufa na maskini wasingeishi. Maneno mazito. Nikayasoma miaka hiyo iliyopita mingi na mpaka leo sijasahau. Ndugu zangu, Mungu anasema usiue. Lile tangazo linasema ya kwamba japo kama wanadamu ni tofauti, kuna matajiri na maskini, lakini kifo ndipo mahali ambapo wote tunakutana. Haijalishi unakula vyakula vya vitamini kiasi gani, haijalishi una pesa kiasi gani kwenye benki yako, haijalishi wewe ni tajiri kiasi gani na una walinzi wangapi, haijalishi una uhakika wa kuishi kiasi gani, lakini siku moja ambayo huijui, kifo kitakupigia hodi. Kwa hiyo maskini au tajiri, tunakutana wote kwenye kifo. Mungu anasema usiue, kwa sababu swala la kuiondoa roho ya mtu linabakia kwa Mungu, kwa sababu ndiye aliyesababisha mtu yule kuwa mzima. Bahati mbaya leo ni kwamba hata Wakristo katika nafasi zao mbalimbali, hata Wakristo katika maisha yao ya kawaida, wanaweza wakapatana na watu wengine wabaya kwa ajili ya kupanga mbinu na mikakati kwenda kutoa uhai wa mtu fulani. Miaka imepita sasa hivi, ilikuwa tarehe 26 mwezi wa pili 2013. Watu wabaya walikuja kunitafuta, na mimi nina hakika kwa sababu Mungu aliniambia ajenda ilikuwa ni kwamba nisiwe hai katika siku hii ya leo. Lakini unaponisikia nazungumza namna hii, tambua Mungu ni Mungu awezaye kutoa bonus kwa mtu wake ili atimize makusudi na mpango wake. Na nikwambie kama mtumishi wa Mungu ya kwamba hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anayeweza kutoa uhai wako kama hujatimiza lengo na kusudi la Mungu katika maisha yako. Wanaweza kujipanga lakini wasifanikiwe. Ni kama vile walivyojipanga kwa mtumishi wa Mungu Yusufu wakati wanajipanga duniani kuangamiza maisha yake, Mungu alikuwa akijipanga mbinguni kuokoa maisha yake. Ninakuombea dua katika jina la Yesu Kristo. Endapo kuna wanadamu katika uso wa dunia wanaweza kukaa na kuweka mikakati na mipango, acha wapange, lakini wakati wanapanga, jeshi la Mungu aliyekuumba wewe wapange vile vile kukuokoa katika mikono ya huyo adui. Nataka ukasome kile ambacho kilitokea kwa Yesu Kristo. Yohana Mtakatifu ile sura ya 7 mstari wa kwanza. Alijiepusha mpaka ilipofika wakati wake mkamilifu wa kuutoa uhai wake mwenyewe. Yesu akasema tena kwa kutamba na majigambo makubwa ya kwamba mimi ninao uwezo wa kuutoa uhai wangu na kuutoa tena. Huyu ndiye wa kumfuata. Niseme tena, hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke awezaye kutoa uhai wako. Glory be to God. Bishop Mpemba hapa, niandikie fumbua macho leo @gmail.com. Bye bye.